IDEFONCE Gallus Amlima, jina lililogonga vichwa vya wapenzi wa mchezo wa soka hapa nchini. Amlima, winga machachari wa zamani wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania na vilabu mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam Young Africans. Amezaliwa mwaka 1967 mjini Lindi. Hii ni pwani ya kusini mwa nchi ya Tanzania. Alijipambanua zaidi mara tu alipojiunga na klabu kongwe na maarufu barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans, na huko ndiko alikoanza safari yake ya mafanikio ya kusakata kabumbu.
Kuru mafanikio niliyapata nikiwa na nimeanzia timu ya Lidiko ya Lindi ambayo ilikuwa inamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Lindi. Hatimaye tukafanikiwa kuwa mabingwa wa kanda wa pili ya kusini ambayo yalifanyikia kule Songea. Hatimaye nikapata nafasi ya kuja kwenye timu ya Bandari ya Mtwara, ambayo timu ya Bandari ya Mtwara ilikuwa inacheza timu ligi daraja la pili ngazi ya taifa. Kwa msimu uliofuata tulifanikiwa kupanda daraja kufikia daraja la kwanza. Kwa hiyo ninalikumbuka sana hayo kwa sababu ni changamoto za mafanikio, ndani yake kuna changamoto nyingi sana ambazo nilikutana nazo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha kwenye mafanikio ambayo leo hivi naweza kuzungumza mbele za watu kusema nimepata mafanikio katika soka.
Licha ya kupata umashuhuri mkubwa akiwa na klabu hiyo kongwe hapa nchini, ilimlazimu kufanya subira ya kupigania namba kwa msimu mzima.
Mojawapo nilikuta tayari Yanga kama Yanga wanao wachezaji ambao wanawaamini katika timu. Kwa hiyo nilipata nafasi ya wakati mgumu wa kuitafuta nafasi na kuwaonyesha wapenzi kama ninao msaada wa kuisaidia timu ya Yanga. Kwa hiyo maana niliwakuta pale akina Mohamed Hussein, akina Edbil Nyamila, akina Sanifu Lazaro, akina Sekilojo Chambua, wapo akina Abdalla Msheli, golini alikuwepo akina Manyika, wakawepo akina wengine ambao kidogo na wasahau sahau, lakini nilipata changamoto kubwa sana mpaka karibu msimu mzima sikuwa nina dumu katika first 11. Sana sana nilikuwa naingia kama sabu, lakini hatimaye msimu wa pili uliofuata nilikuwa na mimi tayari nimeshajihakikishia namba kwenye timu ya Yanga. Mzunguko wa soka, sababu nimechezea timu tofauti, nimeachwa Yanga, nikarudi Mtwara, nikaenda Coastal Union Tanga, baadaye katika kuelekea kurudi nyumbani nikaenda Majimaji Songea. Nilikutana nao kule wachezaji wengi tu, akina Vincent Peter, akina Ali Mupelo, akina Ali Mwabo, ni wachezaji ambao walikuwa wazuri kabisa. Nao ilikuwa changamoto katika kutafuta nafasi, kwa sababu timu yoyote unawakuta watu ambao wako tayari. Mwalimu amewaamini, wapenzi wamewaamini. Sasa na wewe unatakiwa ufanye kazi ya ziada ili uweze kutafuta nafasi katika hiyo timu. Kwa hiyo changamoto hiyo nayo nilikutana nayo tena, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya muda mfupi tu nilipiki na mimi nikawa katika first 11 ya Majimaji nimo. Wakati ule wachezaji wengi walikuwa wako vizuri, kwa hiyo karibu kila timu ilikuwa na key players. Kiasi ambacho timu huenda inafika hapa Mtwara, huenda ushirika Moshi, unajua kabisa katika key players wa ushirika Moshi yuko pale, yuko Best Maridadi, James Mwakalukwa, yuko pale Julius Kalambo. Kwa hiyo mlikuwa mnakaa mnajua kabisa hao tunakutana nao leo, kweli kuna shughuli. Kwa hiyo hicho kilikuwa kitu kizuri sana kwa sababu kila timu ilikuwa na key players ambao wao hata wakizungumza wapenzi wote wanajua timu fulani ina wachezaji fulani fulani fulani. Kwa hiyo hili nalo lilikuwa ni zuri sana na ndio ilikuwa katika ziada zile mazoezi zilizalisha uimara wa wachezaji na timu zilikuwa nzuri.
Amlima anakumbuka changamoto kadhaa alizowahi kukutana nazo mara tu baada ya kuitwa katika timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Nirudie tena niwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu baadaye wakaja kuhoji katika vyombo vya habari kwa nini mchezaji ambaye anaongoza ligi ya Tanzania asiwepo katika timu ya taifa. Hii ilikuwa changamoto yangu kubwa sana kwa sababu hata watu waliokuwa naona pembeni ilikuwa kidogo haipendezi kwa kuwaeleza kama anaongoza ligi alafu wao hayupo kwenye timu ya taifa. Nashukuru timu ya taifa wakati huo ilikuwa iko Arusha. Na ile mechi ilikuwa bado kama siku 4 ya Namibia na Tanzania. Namibia walikuwa wanakwenda kucheza na timu ya Kenya katika klabu bingwa Afrika. Na sisi tulikuwa tunajiandaa tucheze klabu bingwa Afrika, ambapo tuligawanywa katika makundi. Kwa hiyo mechi yetu hiyo tulicheza mechi ya kirafiki kule Arusha. Mimi nilisafirishwa peke yangu kwenda kujiunga na timu ya taifa. Bahati nzuri nilipofika kwenye timu ya taifa basi nilipewa nafasi moja kwa moja ya kucheza ile mechi. Nashukuru tulishinda kwa goli moja ambalo goli hilo nilikuwa nimefunga mimi.
Timu ya taifa nako nilipata changamoto nyingi sana, sababu niliwakuta wachezaji makaka, niliwakuta pale akina Saidi Mwamba, niliwakuta akina Juma Mgunda, naye nilimkuta kwenye timu ya taifa vile vile. Alikuwepo VJB Victor John Bambo kutoka kule Arusha, alikuwepo Jumanne Chale kutoka kule Kagera, alikuwepo Madaraka Selemani, wachezaji wengi sana ambao ni makaka kwa umri nilikuwa nao katika. Kwa hiyo nilipata changamoto ya kuitafuta tena nafasi kwenye timu ya taifa. Ni kweli ilikuwa na wakati mgumu sana kupata nafasi kwenye timu ya taifa kwa sababu ilikuwa timu nzuri. Na kwa mara nilichaguliwa mara moja timu ya Tanzania bara, lakini nilichaguliwa mara nyingi sana timu ya Muungano wa Tanzania ambao tulikuwa tunashirikishwa na wachezaji wale kutoka Zanzibar, kina Rashid Tolu, kina Seif Bausi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata changamoto hiyo. Na mechi yetu kubwa ambayo ilikuwa ya kwanza katika timu ya taifa tulicheza Tanzania na Namibia.
Huyu ni IDEFONCE AMLIMA, winga wa zamani wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania na klabu ya soka ya Yanga.